Karibu tena mtazamaji wa Zone Media. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema kuwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran hayakuwa halali na ametoa wito wa kuepuka kurudia migogoro ya kijeshi kati ya Israel na Iran. Kauli hiyo aliitoa wakati wa mkutano wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot uliofanyika jijini Paris. Katika mazungumzo hayo, Wang Yi alieleza kuwa suala la nyuklia la Iran lingeweza kuwa mfano wa mafanikio ya kimataifa kupitia mazungumzo na mashauriano. Hata hivyo, alisema hali hiyo sasa imegeuka kuwa chanzo kipya cha mgogoro mkubwa katika Mashariki ya Kati. Wang alisema kuwa vita haviwezi kuwa suluhisho la mzozo wa nyuklia wa Iran na kwamba matumizi ya nguvu kwa kupita kiasi yanachochea mgogoro mkubwa na kuongeza chuki. Pia alikosoa hatua ya Marekani kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran akisema kuwa hatua hiyo ni hatari na inaweza kusababisha athari kubwa kwa dunia endapo kutatokea janga la nyuklia. Aliendelea kueleza kuwa fikra ya kutegemea nguvu pekee ili kufanikisha amani ni hatari na kwamba haki na sheria haviwezi kupimwa kwa msingi wa nguvu pekee. Alisema amani ya kweli inapatikana kwa njia ya mazungumzo, si kwa mabavu. Akizungumza msimamo wa China, Wang alibainisha kuwa taifa lake linaunga mkono kauli za mara kwa mara za kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kuhusu kutotengeneza silaha za nyuklia. Alisema kuwa China inatambua haki ya Iran kama mwanachama wa mkataba wa kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia NPT kutumia nishati ya nyuklia kwa madhumuni ya amani. Wang alihimiza kuharakishwa kwa mazungumzo ya kimataifa ili kufikia makubaliano mapya yatakayowezesha shughuli za nyuklia za Iran kusimamiwa na shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA kwa uangalizi mkali. Aidha, alisisitiza kuwa suluhisho la kweli la mgogoro wa nyuklia wa Iran haliwezi kutenganishwa kwa mzizi wa migogoro ya Mashariki ya Kati ambalo ni suala la Palestina. Alieleza kuwa suluhisho la mataifa mawili ndiyo njia pekee ya kuvunja mzunguko wa vurugu na machafuko katika eneo hilo. Waziri Wang aliweka wazi kuwa China na Ufaransa kama wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zina wajibu wa kusimamia haki, kuhimiza suluhu za kidiplomasia na kupinga upendeleo wa kisiasa. Alisema China iko tayari kushirikiana na Ufaransa katika juhudi za kudumisha amani na usalama wa duniani. Hii ni Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zetu zijazo. Jina langu naitwa Victor Moshi.